Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la fiqhi, ikiwa bado tupo katika mlango wa hukumu ya twahara, na leo somo letu lipo katika kubainisha najisi, fi bayani najasati wa izalatiha. Mlango wetu wa leo unabainisha najisi mbalimbali na namna ya kuziondoa najisi hizo. Baada ya jana kumalizia somo letu la tayammum, tukimalizia na masala ambayo ama mambo ambayo yanayobatilisha tayammum, tukaambiwa kwamba mambo yanayobatilisha tayammum ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni jambo lolote linalobatilisha udhu, na jambo la pili ni kuyaona maji katika wakati ambao kwamba si wa swala, na jambo la tatu na la mwisho ni kuritadi kutoka katika Uislamu. Haya yalikuwa ni ya jana. Leo kama tulivyosema, tunazungumzia na kubainisha najisi na namna ya kuziondoa. Waman najasatu, najisi ni kitu gani? Wan najasatu lughatan ashay'un almustaqdharu. Tunapozungumza najisi katika lugha ama kilugha, maanake ni ashay'un almustaqdharu, ni kitu chochote kichafu. Ukisema annajasa au annajasatu katika lugha, maanake umemaanisha kitu kichafu chochote. Wa shar'an, na katika sheria, kullu ainin, ni kila aini ya kitu, haruma tanawuluhu, ambayo ni haramu kuitumia. Kwa maana tukirudi katika masala ya najisi kilugha kwamba ni chochote kichafu. Sasa tukija katika sheria, maanake sio kila kitu kichafu ni najisi. Tunaeleka uzuri eh? Sio kila kitu kichafu ni najisi. Kuna vingine ni uchafu lakini sio najisi. Kohozi uchafu si uchafu, najisi ile sio najisi. Manii uchafu si uchafu, uchafu lakini sio najisi. Ndo tukasema hatumaanishi kwamba kila kitu kichafu ni najisi. Tunapokuja katika sheria, sheria izungumze kama sheria. Ni chochote, ni aini ya kitu chochote ambacho ni haramu kukitumia ala al-itlaq, pasina sababu yoyote, hivi hivi, halat al-ikhtiyari, katika hali ya khiyari, maa suhulati tamyizi, pamoja na kuwa kuna uwezekano ama wepesi wa kupambaukana nayo. Kwa hiyo hiyo ndo najisi katika sheria tunayoizungumzia. Wa kullu ma'i'in, Na chochote kitu cha maji maji ama chenye umaji umaji, chenye unyevu, kharaja minas sabilaini, kilichotoka kupitia tupu mbili, tupu yako ya mbele ama tupu yako ya nyuma, najisun, ni najisi hiyo. Narudia tena, kitu chochote chenye umajimaji, chenye unyevu, kilichotoka kupitia moja ya tupu zako mbili, tupu yako ya mbele ama tupu ya nyuma, hicho ni najisi. Na tunaposema najisi, maanake ikikupata katika mwili unapaswa kwenda kuiosha, na kama imekupata katika mwili katika nguo yako, ile nguo yako, ile sehemu iliyopatwa, unatakiwa ukaoshe ile sehemu ili kuondosha ile najisi pale. Sasa viko vingi vinavyotoka. Kilichozoeleka kutoka ni haja ndogo na haja kubwa, sivyo? Haja ndogo katika tupu ya mbele, haja kubwa tupu ya nyuma, zote najisi hizo. Sasa na vingine vikitoka, ujue ni najisi. Wakati mwingine utakuta mtu katokwa mfano katika tupu yake ya mbele na maji, wakati mwingine akafanya kazi nzito, anakuta tayari katika tupu yake ya mbele kuna vitu vinatoka vya utelezi telezi namna hii, najisi hiyo ukaoshe, na kama nguo yako imepatwa na maji hayo ukaoshe. Wakati mwingine unakuta mtu yuko katika mulaaba, katika kuchezeana na mke wake, hajafika katika tendo la ndoa, unakuta tupu yake inatoa maji meupe yale, toa dii yale maji yale sio tohara, ni najisi. Kama nguo zako zitapatwa na maji yale ama mwili wako, basi ukaoshe. Kama ni nguo ufue, uoshe ile sehemu, ni najisi hiyo. Anasema wa kullu ma'i'in, na chochote chenye umajimaji ama chenye unyevu, kharaja minas sabilaini, kilichotoka kupitia moja ya tupu mbili, najisun, kitu hicho ni najisi. Tunaelewana Waislamu eh? Hiyo ni najisi. Na ni sawasawa hicho kilichotoka kiwe ni kitu ambacho kwamba kimezoeleka kutoka kupitia tupu hizo mbili, haja ndogo na haja kubwa, au kikawa ni kitu kilichotoka kwa dharura. Hivi leo unapokojoa mkojo wa damu, ile damu ndo kaida yake kutoka. Damu imetoka kwa dharura, asili yake ni mkojo. Mafumo eh? Au usaa ule unatoka na usaa katika tupu yako ya nyuma ya mbele. Hiki ni kitu ambacho kwamba kimetoka kwa dharura, ima unaumwa, una matatizo, basi ndio umetoka, ujue ni najisi hiyo. Mafumo eh? Illa almaniya, isipokuwa manii, mbegu za kiume, mbegu za kike, ni maji maji, kina ubichi manii yale, sio najisi. Illa inaitwa adatul istithnai, chombo cha kuvulia. Maanake katika vile vitu vya majimaji vilivyotoka katika tupu ambavyo ni najisi, basi manii yenyewe imevuliwa. Manii sio najisi. Manii si ndio wewe mwanadamu? Sasa manii ikiwa najisi, maana yake na wewe mwanadamu ni najisi, sio? Kwa hiyo wewe ama manii ni twahara. Yasema illa almaniya, isipokuwa manii siyo najisi. Min adami, manii yenyewe ya mwanadamu, mwanamme au mwanamke, au hayawani, au manii ya mnyama. Mnyama gani? Ghaira alkalbi walkhinzir, manii ya mnyama asiyekuwa ama yasiyokuwa ya mbwa na nguruwe. Manii ya wanyama wote ni tohara. Na tunapozungumzia tohara tumaanishi kwamba ni halali tu, tunatofautisha vitu eh? Tukizungumzia najisi, mkabala wake ni tohara. Tukizungumzia halali, mkabala wake haramu. Mafumo eh? Vinendana viwili viwili. Kwa hiyo hapa tunazungumzia najisi, hatuzungumzii vitu ambavyo kwamba ni halali.
Na sio kila kilichotohara kinaliwa. Naeleka uzuri, sio kila kitu kilichotohara ni halali kuliwa, la. Kwa hiyo mlango wetu tunazungumzia najisi. Anasema illa almania, isipokuwa mani, min adami, mani yatokayo kwa mwanadamu, au hayawanin, au yatokayo kwa mnyama, ghairi alkalbi wal khinzir, lakini tu yasiwe ni manii yalotoka kwa mbwa na nguruwe. Nguruwe na mbwa, vitu hivi ni najisi kwa aini yake. Kwa hiyo na manii yao ni nini? Ni najisi. Wama tawallada minhuma, na kile kilichozalikana kutokana na viwili hivyo, au min ahadihima, au na moja kati ya wanyama hao wawili. Wa kharaja bimai'in, na imetoka, tunapozungumzia vitu vyenye umajimaji vilivyotoka katika tupu. Adudu, mdudu akatoka katika tupu yako mdudu. Huyu mdudu huyu na yenyewe ni najisi yao. Mdudu ametoka katika tupu yako ya mbele ama ya nyuma, au kitu chochote kikavu kimetoka katika tupu yako ya nyuma ama ya mbele, ima kina unyevunyevu, hakina unyevunyevu, falaisa binajisin, kitu hicho siyo najisi, bal mutanajisun, bali kitu hicho kimenajisika. Kwani hakuna watu ambao kwamba wanafanya biashara anameza biashara zake zile, sio? Maana kisha meza zinaingia kwenye uchafu kule, sio? Zimeshanajisika tayari, na baadaye anaenda kuviarisha kule, kuvitoa kwa njia ya choo na vinakoshwa vizuri, vinaingia sokoni, ndivyo sivyo? Wauza madawa wanafanya hivyo, moja inakuwa ni haramu. Kwa hiyo hichi kitu ama huyu mdudu ama hichi kitu kikavu ambacho kwamba kimetoka katika tupu ya moja ya hizi tupu mbili, pamoja na ubichi ama kikavu, basi kitu hiki kwa aini yake sio najisi. Sinaeleweka vizuri? Yaani mfano umejisaidia mdudu funza, huyu funza najisi sio najisi? Funza sio najisi, bali ni mutanajisun. Umejisaidia fedha, afumwe. Kwa hiyo watoto wamezi fedha, memeza fedha, baadaye ukaenda kujisaidia fedha ile ile fedha sio najisi, bali ni mutanajisun, imenajisika. Kitu kilichonajisika huwa kinatoharishwa na kikatoharika. Najisi haitoharishwi. Afumu, kinyesi kinatoharishwa, mkojo unatoharishwa, nguruwe inatoharishwa, hizo ni najisi kwa aini yake, ni najisi, haitoharishwi hiyo. Lakini kitu kilichonajisika, nguo yako hiyo yawezekana ikakojolewa nguo nzima, lakini ukaenda ukaiosha ikawa safi, hiyo inaitwa mutanajisun, imenajisika tu. Mafumo ya yaturu bighusli, kitu kilichonajisika utwarika kwa kukifua tu basi, ama kukiosha. Ukishakiosha kimeshatwarika tayari. Wa ghaslu jamii abwali, na kuosha mikojo yote. Hamaanishi mkojo wa mwanadamu tu, hata wa ngamia, japo kuna watu wanakutumia mpaka kunywa mikojo ya ngamia. Na kuosha mikojo yote. Abwali ni jamu ya bauli. Bauli ni mkojo, jina moja inaitwa katika Kiswahili, hakuna tofauti. Katika Kiarabu bauli mufradi, abwali mikojo mingi. Sasa na kuosha aina mbalimbali za mikojo, wal aurafi, na aina mbalimbali za vinyesi. Kinyesi cha aina yoyote wajibu. Ni nini? Akili yako isigande kwamba choo chako tu, haja yako tu, kwamba mkojo wako ama choo chako ndo najisi. Mkojo wa aina yoyote, hata popo akikukojolea ile mkojo ni nini? Kinyesi.
Cha kitu chochote ni nini? Kwa hiyo kikikupata kikiwa ni kibichi, lazima uoshe ile sehemu iliyopatwa. Illa baula sabiyi, isipokuwa mkojo wa mtoto mdogo wa kiume, isipokuwa mkojo wa mtoto mdogo wa kiume. Mtoto gani huyo kiume huyo? Alladhi, mtoto ambaye lam yaakuli taama, hajaanza kula chakula cha aina yoyote, wala kinywaji cha aina yoyote, isipokuwa chakula chake ni maziwa ya mama tu. Si ndivyo ilivyo eh? Watoto katika baada ya kuzaliwa chakula cha kwanza ni maziwa ya mama, na katika kuanzisha chakula huwa tunatofautiana, kila mmoja na ada yake na desturi yake. Kuna wengine huanzishia chakula baada ya miezi 6 ndio mtoto anaanza kula chakula, na kuna wengine inashindikana maziwa, mtoto kazaliwa tu kesho miuji inaanza, si dharura. Sasa mtoto wa kiume tunayomzungumzia, mkojo wa mtoto wa kiume tunaozungumza hapa ni mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula chakula ghaira labani, isipokuwa maziwa ya mama yetu ndio chakula chake. Fa innahu, kwani mkojo huo wa mtoto mdogo wa kiume yatuhuru birashil mai alai, hutwarika kwa kurashia maji juu lake. Mfano, umembeba yule mtoto mdogo wa kiume ambaye bado hajaanza kula chakula akakukojolea, basi wajibu wako katika kutwarisha ule mkojo inaitwa najisi hafifu, najisi nyepesi, ni kurashia tu maji, hata kama haikupatikana kuchuruzika maji, patakuwa pameshasafika tayari hapo. Tofauti na mkojo wa mtoto mdogo wa kike na mkojo wa mtoto mdogo ambaye ni khuntha. Manake tuko wa aina tatu wanadamu eh? Kuna mwanaume halisia, kuna mwanamke halisia, na kuna mwanamume jinsia mbili, ana tupu mbili, anaitwa khuntha. Na kuna mwanamke naye jinsia mbili, imana ana jinsia ya kiume na jinsia ya kike, zote anazo. Huyu anaitwa khuntha. Sasa huyu mtoto mdogo, mkojo wa mtoto mdogo wa kike, hata kama ni mwezi sifuri, leo ndo kazaliwa kakukojolea mtoto, mkojo wa mtoto mdogo ambaye kwamba ni mtoto mwenye jinsia mbili, hukumu ya mkojo wao ni sawasawa na hukumu ya mtu mzima, tofauti na mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula chakula. Wala yufa an shay'in minan najasatin, wala hakituhariki chochote kutokana na najisi. Najisi kama najisi, hakuna kinachotuharika chochote, bi maana ya kwamba najisi huwa haituharishwi. Najisi huwa isipokuwa nyuma kule tulisema illa aljilda, ngozi ya mfu. Tumeshazungumza masala ya nyuma kule. Ng'ombe akifa kibudu, yule ng'ombe yote alokufa ni najisi. Sasa ile ngozi yake huwa inatwarishwa kwa kuikuna ndani na nje, na baadaye ikaoshwa, basi ikawa ni tohara kwa matumizi. Lakini vitu vingine vyote katika najisi hakuna kinachotwarika, illa alyasira, isipokuwa uchache, minadami, kutokana na damu, damu yako ama damu ya kitu kingine ikakupata kwa uchache, inasemeheka. Walqaihi, na usaa. Kuna qai'u na qaihu. Ukisema qaihu usaa unafahamika eh? Ukisema qai'u matapishi, na matapishi ni najisi pia. Sasa hii damu na usaa ukakupata kwa uchache, hii inasemeheka, maanake sio lazima kwenda kuosha. Na damu kama damu ili ihesabike kwamba ni chache, ni damu kiasi gani imetoka ndani ya mwili wako? Maanake ilipotoka pale haikutambaa kwenda sehemu zingine, ikabaki pale pale ilipotokea, hiyo inaitwa damu chache. Lakini kama itatambaa na kusambaa sehemu zingine, inaitwa ni damu nyingi, ukaoshe kule, ni najisi hiyo. Mafumo eh? Islam tuko pamoja?
Wama la nafsa lahu sailun, na mdudu yoyote asokuwa na damu yenye kuchuruzika, mdudu asiyekuwa na damu yenye kuchuruzika, kama nini? Kadhubabi, kama vile nzi. Nzi asili yake kama asipofyonza damu hana damu. Damu yake hata ukimuua hutokuta damu ya kuchuruzika, ni mpaka akafyonze damu ile sehemu, basi ndio utamwona amejaa damu. Wanamli, na chawa. Chawa asipokufyonza basi hana damu yenye kuchuruzika, lakini akishiba damu, kiroboto ile, kunguni yule akijaa akifyonza damu tayari ukimuua na damu. Sasa vitu hivi ambavyo kwamba havina damu yenye kuchuruzika vinasemeheka. Anasema wama la nafsa lahu sailun, na mdudu asokuwa na damu yenye kuchuruzika, idha waqaa fil inai, atakapodumbukia ndani ya chombo, wamata fi, na akafia ndani ya chombo, fa innahu, kwani mdudu huyo, la yunajisuhu, hayanajisishi maji yaliyomo ndani ya chombo ama kinywaji kilichopo ndani ya chombo. Nzi, mweka maziwa yako, juisi yako, mafuta kupikia, ukakuta mwenyewe kadumbukia pale na kafia pale, yale maziwa yako yako safi, mtoe mdudu yule, endelee na matumizi yako safi kabisa. Lakini kiutaalamu, ikiwa sasa huyo mdudu aliyodumbukia ni nzi, ndio umemkuta kadumbukia mwenyewe katika kinywaji chako, chakula chako, sunna usimwache juu juu, mzamishe mzima mzima, azame ndani. Sikafia juu ya maziwa pale, mzamishe mzima mzima ndani, halafu mtoe mtupe. Kwa nini tunamzamisha nzi? Ubawa wake moja ana maradhi ambayo kwamba hayana tiba, ubawa wake mwingine una tiba ya maradhi ya ubao mwingine. Sasa yawezekana wakati alipofia pale alidumbukiza ule ubao wenye nini? Wenye maradhi. Wewe ukafika ukamtoa na kumtupa akakuachia maradhi, tiba utahangaika. Sasa ili upate na tiba na ujiridhishe kwamba hapa niko sawa sawa, mdumbukize kabisa ndani, alafu mtoe, endelee na juisi yako. Mafumu? Wal hayawanu kulluhu, wanyama wote, wanyama wote twahiru ni nini? Ni kweli fisi ni twara? Sheikh, fisi ni twara? Wal hayawanu, na wanyama wote, kulluhu, wote, twahiru nini? Ni tohara. Illa alkalba wal khinzira, isipokuwa viwili, mbwa na nguruwe, hivi ni najisi. Fisi nani, wote ni tohara. Nimesema tunapozungumzia tohara hatumaanishi halali kwamba vinaliwa. Tohara na halali ni vitu viwili tofauti, sio kila tohara halali. Tukizungumzia tohara, mkabala wake najisi, hivi vinaangaliana hivi. Kwa hiyo jua wanyama wote hata wale wasioliwa ni tohara, isipokuwa mbwa na nguruwe. Wama tawallada minhuma, na kile kilichozalikana na wawili hao, au min ahadihima, au na moja katika wawili hao. Walmaitatu kulluha, na maiti yote, maiti zote. Tukisema maiti maanake ni kitu kilichokufa pasina chinjo la kisheria, ndo nini? Ndo maiti. Ng'ombe ama mbuzi anapochinjwa yule sio maiti bwana, akifa kibudu ndo anaitwa maiti yule. Walmaitatu kulluha, na maiti wote, najisatun, ni nini? Ni najis. Illa samaka waljarada, isipokuwa maiti wawili, samaki na nini? Hivi samaki tunapomkamata anachinjwa jamani? Hachinjwi. Na nzige, panzi wale na jamii yake yote ambayo inaeliwa ile nzige, wale hawa huwa hawachinjwi. Ni maiti akifa hivyo hivyo, ni kitoweo. Ufika ziwani umekuta samaki zimeelea, muda wa kuwa hazijaoza, we beba tu shekhe, vitoweo hivyo. Nzige hivyo hivyo na zenyewe umekuta ziko nyingi zimekufa, lakini hazijaoza, vitoweo beba.
Kale. Wala adamiyu, na maiti ya mwanadamu sio nini? Sio najisi. Lakini pia na damu, damu zote ni najisi isipokuwa damu hizi, damu mbili. Mtume anasema kwamba tumehalalishiwa maiti wawili na damu mbili. Maiti wawili ndio hao tuliokutajia. Damu mbili, alkabidu watwihalu, ini na bandama. Ini ni damu, sio? Na bandama, hizi ni damu ambazo kwamba tumehalalishiwa kula. Maana leo ukienda mgahawani, ugali maini unapewa maini, bandama ndio hilo unakula, ni damu zile, lakini damu zingine najisi. Wayughsalu linau, na huoshwa chombo, min ulughil kalbi wal khinziri, kilicholambwa na mbwa ama nguruwe, sab'a marati, majosho saba. Ihdahunna, moja ya majosho hayo saba, biturabi, iwe ni kwa mchanga. Sasa usije ukang'ang'ania kwamba kulamba tu. Mbwa kama mbwa ni najisi asili yake. Wewe kama hapo ulipo wewe mkavu na mbwa mkavu, akakugusa kwa mkia wake mkavu na hakukuachia manyoya zaidi ya matatu na mwili wako mkavu, mkigusana na huyu mbwa hajakunajisisha huyu mbwa akiwa mkavu. Lakini ama wewe ukawa mbichi, yeye mkavu, mkagusana naye tayari umenajisika wewe, itabidi ukajitwarishe. Ama yeye mkavu, yeye mbichi, ana unyevunyevu, wewe mkavu, akakugusa na manyoya yake ambayo ni najisi, basi ile sehemu iliyoguswa imenajisika, kaoshe. Tuko mpaka hapo? Kwa hiyo using'ang'ane kwamba ni kulamba tu mpaka anuse. Ama kama amekugusa sehemu zingine akiwa mkavu sawa, lakini kama ana unyevunyevu jue kwamba tayari hiyo najisi, na akakuachia manyoya, nenda kaoshe. Na namna ya kutwaharisha najisi ya mbwa na nguruwe ni tofauti na najisi zingine. Hawa wawili hawa zimeitwa najisi kubwa kwa sababu maalum. Kwanza ni wanyama ambao kwamba wana bakteria ambazo kwamba ni hatari sana katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hata unapotwaharisha moja kati ya yale majosho saba, ila tu lisiwe la mwisho, uvuruge mchanga ule wenye umajimaji, kisha ukasugulie pale mahali kuua wale wadudu walioba bakteria waliokaa pale. Sio mwili tu, hata chombo kikilambwa. Kuna watu wanaada chombo kimelambwa na mbwa anakiweka juu ya nini? Ya tembe kule juu, eti kama kipigwe na jua ndo kitwarike. Hapana. Mbwa umekuta chombo chako kilikuwa pahali amelia, amekula chakula pale, amekinusa, basi kichukue chombo kile kisuze, osha mara saba, tutafuta mchanga chukusugua, osha mara saba, endelea na matumizi ya chombo chako kama kawaida. Wayughsalu min sairi najasati, na huoshwa najisi zingine zote zilizobakia, maratan, mara moja tu. Kuna kuosha na kupakaa jamani. Unapochukua maji ukafanya namna hii unapakaa, hujaosha. Kuosha maana yake ni yale maji unayokosha yatiririke kwenda chini, ndio unaosha hivyo, sio kupakaa. Mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ndio tumesema unarashia, maji yachuruzike yasichuruzike, ndio hivyo. Kwa hiyo wayughsalu min sairi najasati, huoshwa najisi zingine zote unazozijua, tofauti na najisi ya mbwa na nguruwe, na tofauti na najisi ya mkojo wa mtoto mdogo wa kiume. Maratan, ulazima ni mara moja, kufuatana na najisi yenyewe jinsi ilivyo. Maana kuna najisi zingine mara moja haiwezekani. Najisi ina utamu, ina alama, ina harufu, mara moja inaondoka hiyo, iko hivyo. Tati alaihi, atapitisha juu yake. Wa thalatha, tunakuosha mara tatu. Afdalu, ni bora zaidi ukaosha mara tatu. Na ikiwa hii najisi unayosha kwamba ina alama, harufu, utamu, inaitwa najisi ya ainia, yenye alama.
Kuosha kwake basi ule utamu wakishe umeondoka, ladha yake ile uhakishe imeondoka. Ima harufu, kama itakuwa kuna uzito kuondoka ile harufu yake, na jirmu alama yake ile, kuna uzito kuondoka, mfano damu iliyokaukia inaondoka alama ile, fayufa, inasemehewa, lakini ile ladha wakisha imeondoka ile. Mafumo eh? Wa idha takhallalat alkhamratu, na pindi pombe litakapobadilika kuwa siki, binafsiha, lenyewe, tahurat, litakuwa limetoharika. Na pombe hii tukimaanisha ni pombe zile za asili zinazotengenezwa kwa ndizi, kwa mahindi na ulezi na vitu vingine, ikabadilika yenyewe kutoka katika upombe ikaja katika siki juisi, inakuwa ni tohara. Wa in khullilat, na kama itabadilishwa biturihi shay'in, kwa kutupia kitu, umeongeza sukari, umeweka vitu, halafu ile upombe ndio ukaondoka, lam tatuhur, pombe hilo litakuwa halikutoharika. Bimaana kumbe na pombe huwa linafika pahali linatoharika, lakini kwa sharti libadilike lenyewe, isije kwamba wewe ndio umetia vitu pale kwa kusudi ubadilishe ule upombe kuja katika hali ya kawaida. Wallahu a'lam. Hili lilikuwa ni somo ambalo likibainisha najisi na namna ya kuziondoa najisi. Leo tunakoma hapo inshallah, kesho tutaendelea na mengine. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.